Wakati alikuja aliambiwa hakuna mtoto. Na huyu mama mzee, huyu mama mzee hana mtoto. Hivyo ndio sababu tukapeleka mtoto nyumbani, akae wapi? Huko, ili huyu asije akatoroka. Na kweli tunampenda hata yeye.
So mtoto ako?
Mtoto yuko. Huyu ako na watoto watatu. Wakati mama yake alikuwa aliniambia ako na watoto wangapi, na nakuamilia huyu ili alete watoto kwa huyu. Mkule mali ya huyu mama.
Na mimi ndo mzee, mimi ndo mzee na mimi
Ngoja, ngoja, acha nimuulize. Uko na watoto wangapi nyumbani?
Hello, hello guys, Manzola Cup Msafiree guys, kama kawaida mnajua Kenya tunafaa, mnajua Kenya tunafanya. Unajua guys, before tuchukue hatua, mzee amesema kuna kitu anataka kusema ukweli. Unaelewa? Juu amesema anaona mambo inaenda kuchemka mahali, ameamua kusema ukweli. Sawa mzae? Nataka sasa useme tu ukweli mahali mtoto wako, then from there huyu atachukua hatua yake. Sawa? Haya.
Kweli kweli kweli, nataka kuongea ukweli sababu hii maneno imekuwa ngumu sana. Na sitaki
reason ya sasa kusema ukweli ni gani sasa?
Ukweli ile ninataka kusema ni kuhusu mtoto.
Reason mbona sasa umeamua kusema ukweli?
Hey, mali yote iende, tubaki bila. Hapana. Wacha niongee ukweli. Mtoto yuko nyumbani na kwa Gishagi. Sababu ya kuwa huko ni huyu msichana wakati alikuja aliambiwa hakuna mtoto. Na huyu mama mzee, huyu mama mzee hana mtoto. Hivyo ndio sababu tukapeleka mtoto nyumbani, akae wapi? Huko, ili huyu asije akatoroka. Na kweli tunampenda hata yeye.
So mtoto ako?
Mtoto yuko.
Ako nyumbani.
Ako nyumbani.
Mbona ulikuwa unakataa?
Ai, kuwa nasononeka tu. Sikuwa nasononeka tu, sikuwa nasononeka tu, simaibishe huyu.
Usiaibishe huyu. So umesikia kulikuwa na mtoto?
What? Imagine wakati nilikuja ulisema ni mama mzee, hana hata mtoto. Si mimi nikaona boma iko sawa, nikasema sasa kijana ako na nyumba mzuri, si nikae ni maintain hii nyumba. Hizi ni gani tena mambo za mtoto? Mtoto mgani? Mtoto hata sijai muona. Kwani huwa mnamweka wapi? Ama mnamleta saa ngapi? Mimi sijai muona. Kwani
Unajua sasa nyinyi mnakaa Nairobi na mimi nakaa Gishagi na mtoto huko. Na sababu ya kukaa na huko ili usije ukajua huyu ako na bibi mwingine na mtoto.
So Judas ulikuwa na mtoto na hujai niambia. Hizi ni gani nasikia mzee akiniambia?
Hata kabla uongee mimi ndo nataka kuelewa kitu moja. Mzee, hizo vitu zote nimekufanyia wewe na kijana wako. Mnakubali yule kama bibi na mnanificha mimi. Yaani mimi ndo nimekuwa wa kukuliwa. Mimi ndo nimekuwa kukuliwa, wewe na baba yako. Kazi yenu ni kunikula.
Usifanyie mzae kitu mbaya, wachana na yeye tu.
He? Judas, that is what you have used me for. Mimi nawalea na walea na walea. Hiyo mali naiweka chini yote. Hiyo nyumba mtajua pale mtakuwa mnakaa.
Mami.
Hakuna, usiniite mimi si mami.
Hebu nikwambia mami, mami.
Mimi si mami, mimi ni Priki, sema Priki.
Priki, Priki, Priki.
Usijaribu kuniita mimi mami wapi?
Basi sorry, sorry, sorry.
Mimi sio wako.
Sorry, sorry, sorry.
Mimi sio wako.
Sasa nisamehe.
Nishamalizana na nyinyi.
Nisamehe, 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 naomba msamaha.
Hakuna msamaha mzee.
Unajua wewe unakaaga sana huko juu.
Hakuna mzee.
Unakaaga hata miezi mitatu. Hata tulikuwa tunasema ukija tutakuomba ruhusa huyu ili huyu apate bibi ya pili. Sababu uko mbali.
Wacha niseme ukweli. Mimi hata kusema tu ukweli.
Ongea ukweli.
Unajua tuseme tu ukweli. Juu hii mambo mahali imefika imekuwa serious. Unajua mwanaume ndo anaamuanga kama anaweza chukua msichana wa pili ama bibi ya pili ama anaweza oa. Mimi niliona shida kidogo kuamua. Ndio maana hii mambo imekuwa refu refu. Mimi nataka kusema like huyu msichana hapa ni amekuanga rafiki yangu na nilikuwa tunapanga like nioe bibi wa pili, niweke maneno vizuri, nikuwe kama yeye kama bibi ya pili, lakini angekubali mambo ya Eh?
Mkwe mnakula nini? Mkwe mnakula nini?
Sasa hiyo ndo tutashughulikia hiyo maneno.
Hata usijali, mimi tumemalizana.
Eh?
Judas, mimi unioe.
Mchukue, mnaona mchukue. Hata mimi by the way, consider me not part of this family anymore. Consider me na nyinyi tumemalizana. Unaona venye tuko hapa hivi? Tukitoka hapa mimi na yeye tumemalizana, lakini mtoto wangu munipatie. Sawa? Mimi nitakuwa primary custodian.
Mtoto nani ako naye? Umesema nani ako na mtoto?
Si amesema kwa sijui ako wapi, sijui nyumbani.
Nikuulize mami, ulikuja na mtoto?
Ati nani amesema?
Mtoto ni wa kijana yangu. Mtoto ni wa kijana yangu.
Nikiwaachia mtampea nini?
Ni chakula.
Nikiwaachia mtampea nini?
Chakula.
Mtoto atakula.
Chakula. Kwanza hiyo shamba unaona wenye mnaishi. Mniangalie vizuri hiyo shamba. Naenda kuipiga bei. Mtajua mjui. Mtajua mjui. Nione wewe ile pesa umeona kwa hiyo boma pali itatoka.
Judas ulikuwa unanioa bibi wa pili. Mimi vile nakaa hivi bibi wa pili.
Hakuna dhambi kuoa bibi ya pili.
Mimi bibi wa
Hakuna dhambi kuongeza bibi kwa boma.
Hii siku yote nimekaa na wewe.
Ni nini hakuna kwa ile boma yenye inakufanya usikubali kukaa huko?
Hizi siku zote Tumekaa na wewe.
Ni nini hakuna? Ni nini hakuna huko? Si kuna kila kitu pale.
Si nimeishi kukuambia siwezi olewa bibi wa pili.
Si kuna kila kitu. Si kuna kila kitu.
Uliniambia una wife.
Si nilikwambia si kuna kila kitu pale.
Kila kitu iko, sijakataa, ndo maana nikakuja nikakaa.
Si nyumba iko na nilikwambia nashughulika tujenge nyumbani kwenyu.
Na sasa hukuniambia bibi wa pili, hukuniambia bibi wa pili.
Bibi wa pili.
Bibi wa mimi, bibi wa, na nimeishi kukuambia siwezi olewa bibi wa pili nikikupata natoka.
Bibi wa pili. Niko na bibi ya kwanza na tuko na mtoto.
Unajua hizo mali zilitoka wapi zenye anakuwa?
Mimi nilipata nyumba iko settle. Mimi sijui vile alipata. Si mimi nikaamua nikae na wewe.
Niko na bibi Mimi tuko na mtoto ako almost 9 years.
Mtoto.
Yeah.
So mimi nilikuwa nani?
Hajui miaka mtoto wao. Hajui miaka mtoto. Alafu anamwambia nenda kumjengea kwa una pesa gani? Wewe kwanza hata nikuulize, for him to go build at your place, anaenda kujenga na nini?
Mimi sijui hizi vitu zote ndo najua saa hii unacheki. Mimi nilipata vitu ziko settle nikaamua kukaa.
Wacha kujifanya hivyo. Common sense huwezi tumia. Huwezi jiuliza maswali, unaingianga kwa boma bila information. Huwezi fanya due diligence ujue kila kitu kwa hiyo boma.
Hakuna siku nishailala njaa. The man provides for me.
Nimekwambia ule wa mjinga. Ni njaa tu anafikiria.
Mbona uliamua unataka kuoa bibi wa pili?
Mimi kusema tu kweli niliamua like kuongeza bibi wa pili kwa sababu kitu ya kwanza ya mambo mingi yenye inasemekana kule nyumbani.
Wewe bibi wa mimi na ukiniangalia na kabibi wa bibi wa pili, mimi nakakuwa bibi wa wewe nakakuwa bibi wa pili.
Sikiza nieleze, sikia nieleze, sikiza nieleze, sikiza nieleze, sikiza nieleze. Huko nyumbani story mingi nasikia watu wanasema, nasikia story mingi watu wanasema kwa sababu sio mimi nasema, watu wanasema niko na bibi si mzee sana lakini amenishinda miaka.
Mimi nimekushinda miaka.
Amenishinda miaka Amenishinda miaka.
Mimi nimekushinda miaka.
Kidogo.
Gani?
So nikaamua naweza ongeza nikuwe na bibi na bibi mwingine wa pili mwenye tunaweza saidiana na yeye.
Aiye, wewe. Si mulisema kupigana ni
Msipigane, msipigane. Nyote
Wewe mzee, hata wacha kuongea, unaongea
wewe ni
nyote mko kwa boma yangu.
unasema nini?
Nyote mko kwa boma yangu.
Boma yako gani?
So unataka watu wakae kwa boma yako?
Boma yako gani?
Wakae kwa boma.
Gani?
Mimi nikae kwa boma yako wakati mlisema huu ni mzee ametoka mumemfukuza.
Wote wakuje. Shida yangu hata si uzee, shida yangu si uzee. Huyu Priki nampenda vibaya sana. Lakini wakati mwingi ako away na nini.
Sitaki kupendwa.
Mimi nikasema acha nitafute msichana mwingine.
Nani amekwambia nataka kupendwa? Who told you I want to be loved? Mi sitaki kupendwa. Unaona venye tuko, mi tushamalizana. Munipe mtoto niwaondokee.
So nani ako na mtoto nimesikia?
Wamesema huyu mzee amesema ako Gishagi. Gishagi ni wapi?
Nani ako na mtoto mzae?
Niko naye kwa boma.
Aseme vizuri.
Nani ako na mtoto?
Ako na bibi.
Bibi yako.
Oh, ndo maana mamake ashiki simu.
So mtoto mmeficha.
Ndio maana mama
Mtoto yuko.
Mtoto hajafichwa, mtoto wako anafichwa.
Yuko.
Mulificha.
Kwani ni dhambi?
Yuko.
Mtoto wako. Mtoto hajafichwa.
Oh, so ndo maana mtakangi nikuje nyumbani, si ndio?
Mtoto wako nyumbani. Wewe lazima utakubali mtoto ni wangu. Mimi mtoto nitapeleka, siwezi tupa mtoto.
Oh, so wakati ulikuwa unanioa huko unajua hivi au uko unajua?
Siwezi tupa mtoto. Siwezi tupa mtoto.
Oh, so nilikuja kukaa toi, kuwafurahisha kwa boma, kufurahisha wageni, si ndio?
Mtoto wako. Wewe kuja na nilikuambia nitashughulika kila kitu nyumbani, hata nyumbani nitajenga.
Kushughulika my foot, sawa sijakataa.
Yeah.
Lakini usiliniambia uliolewa na mzee, mzee akaenda mumtaki.
Hiyo ni maneno ya watu wanasema huko nyumbani. Mimi naoa kwa sababu huyu msichana anakuanga away most of the time.
Watu Tulikuwa na wazazi wako wawili tukikaa chini tukielewana. Mkasema vizuri bibi ameenda, ni mzee.
Huwezi kubali kuoleka bibi wa pili.
Mimi siwezi, mimi si mimi ndo wanashinda
na mimi siwezi
Basi niko na bibi yangu
kukwambia siwezi oleka.
olelewa. Mimi siwezi
mmoja, niko na bibi yangu mmoja.
Ai, wewe
olelewa.
Niko na bibi yangu mmoja.
usinichanganye.
Mimi naolelewa aje?
Bibi, oh, so mimi ni toi hapa.
Yeah?
Mimi naletewa mwanamke mwingine wa nini?
Hapana, hakuna mwanamke nimekuletea.
Naletewa mwanamke mwingine wa nini?
Nasema wewe huko, wewe ni bibi yangu.
Naletewa mwanamke mwingine wa nini?
Yeah?
Naletewa mwanamke mwingine afanye nini?
Mimi shida yangu ni ile tu that unakuanga away most of the times.
Kwa hivyo hiyo nikiwa away, are you not enjoying the benefits?
Nikaonelea,
Are you enjoying benefits of me being away? You're not enjoying benefits.
money is not everything, Priki.
Okay. Sawa, umesikia akisema nini? Money is not everything. Sawa. Nakwambia when I leave this place naenda kufanya accountability of everything. You will know money is everything. When I find hizo accounts kama ziko empty, you will know money is everything. Utajua. Utajua.
So Judas, mimi nilikuwa chembe chembe yako kukutumia, si ndio?
Mimi sijakutumia.
Si mliniambia mali zote ni za huyo mzee na huyo mzee akaenda. So huyu ndo mzee.
Hakuna mzee. Huyu ni bibi yangu mkubwa.
Mzee alienda, si
Huyu ni bibi yangu mkubwa na ako kwa boma, amejenga nyumba yake iko pale.
lakini
Na wewe nilikwambia
So sasa tena umeanza kusema eti
Alikuwa anajua.
eh?
so ulikuwa unajua.
mimi nilikuwa najua ni ya mzee na hapana, hapana.
Alikuwa nilimwambia huyu msichana ni kasia, anajua. Anajua kila kitu.
Mimi ni gasia
Ngoja umesema ulikuwa unajua hiyo pesa ni huyo mzee, si ndio? But tukianza conversation yetu umesema nini? Ulikuwa unajua chochote. Sasa sasa imebadilika aje that you know the truth?
hiyo mambo ya mzee
Uliingia hapo ukijua.
Tafadhalini wachani kelele mingi. Nyote ni wangu, nyote ni wangu.
Yeah.
Mimi si
Hiyo boma ni yangu.
Mbona hutaki huyu atoke kwa boma yako?
ni pesa.
Si pesa, si pesa.
Si pesa.
Pesa, it is
Pesa.
Unampenda sana, si
money.
Huyu ni bibi yangu mkubwa.
upenda sana. Nampenda sana.
Mshaniita
Huyu ni
Nakwambia hata mahali nilitoa mahali yangu nikapeleka kwa hawa.
Na mimi nakupenda.
Na wakafanya harusi kubwa kwa kanisa.
Tuko mpaka na mtoto sasa.
Sasa hii unasikia vibaya sana.
Wewe si ndo mwenyewe uliniambia, wewe si mwenyewe si ndo uliniambia bibi alienda, alikuwa mzee akaenda.
Tuko mpaka na mtoto.
Sawa, aliwaachia mahali, aliwatengenezea boma. Mimi nikasema kama ameenda si ni manage boma ye.
Akaenda wapi? Alienda kazi, yako kazi.
Ameenda before tuelewane.
Akaenda wapi? Ako kazi.
Na mmesema mtoto ako wapi?
Mtoto ako nyumbani
Na mama ako na mtoto.
Na atamlete akitajikana.
Si eti akitakikana, mwende mlete huyu mtoto.
Haraka sana.
Mtoto ataleta.
Haraka sana.
Mtoto atakuja.
Na pia mutafute pali mtaenda kama familia.
Ai, mimi
You must look. Mutafute kwenye mtaenda. Si mwenye alikuwa na pesa ni mimi. Na inasemekana mimi I'm not part of that family. Sasa kwa nini waachie muenjoy nini za hiyo familia?
Ai, mimi mimi sitoki kwa hii boma.
Wewe unaenda wapi?
Ati naenda wapi? Si mulisema I am away, niko kwa boda kila saa. Ndio maana umepata mtu mwingine. So acha mimi nirudi kwa boda.
Na boma sini yako, boma sini yako.
Sawa. Mzee, mzee, mzee,
Boma sini yako, uenda wapi?
Mzee nisikukosee.
Mzee, si uliambia wazazi wangu tukaelewana vizuri nikae hapa. Tulielewana vizuri nikae. Tena mnataka nitoke niende? Niende wapi? Wakati mlishaelewana na wazazi wangu ati tukae.
Oh, wazazi wako pia wanajua.
Wewe uendi.
Wanajua, they are aware of that. Na sasa unataka tukue wawili ama ni nini?
Wewe uendi.
So mimi nitumike kwa hii boma, si ndio?
Wewe uendi. Wewe uendi mahali.
Mimi no, mimi sitoki, exactly.
So huyu ndiye anafaa kwenda.
Aende.
Tunasema mzee ameongea hii maneno.
Boma ni yangu.
Mzee, mi naona mzee ameongea hii maneno vizuri. Mzee amewaambia huyu ako na boma yake tayari na ni boma, kila kitu iko tayari. Huyu shamba iko. Huyu atapata mahali, atajenga na kila kitu itakuwa mzuri.
Jenga na pesa iko wapi?
Gani?
Pesa usijali. Pesa usijali.
Gani?
Pesa itapatikana.
Nimekwambia nenda ku audit every account. Na venye umesema pesa si kitu, ndo utajua pesa ni kila kitu. Nenda ku audit na nikipata hata senti moja iko, ndo utajua money is everything. Na venye unamuoa, mjue venye mtaishi. Hiyo boma yenyu naiweka chini yote. Na mimi na wewe tumemalizana.
Hakuna dhambi kuoa bibi wa pili.
Wewe.
Hakuna shida kuoa bibi wa pili.
Mimi siwezi kuwa bibi wa pili, siwezi kuwa bibi wa
And a wife.
Wewe wakati ulikuja kwa hiyo boma ukapata hizo mali
pili.
Alikuwa anajua.
ziko hapo za huyo bibi mwenye alikuwa hapo. Si ulikuwa unajua kuna bibi kwa hiyo boma?
Alisema ni mzee haezi oleka, walifukuzwa.
Alienda wapi?
Mzee na vitu zake
Alienda wapi?
Aliniambia ni kanyanya kazee.
Hakuna vitu hakuna vitu zake, hakuna vitu zake uliwaipata kwa nyumba.
Haezi muoa, ndo maana nikakubali.
Hizo wardrobe
Hakuna manguo kwa nyumba.
Manguo ziko lakini Common sense alienda.
Alafu common sense, common sense.
Alienda akaacha
Alienda wapi na property zake na manguo ziko hapo?
Lakini mimi nilijua, ndo maana nikasema nikae hapa nitengeneze nyumba yangu.
Stop, wacha kujifanya wewe ni mjinga. Stop being stupid and playing foolish.
Nilijua
Wewe mtoto sometimes uonangi mtoto ujai ujai
Mtoto, wewe mtoto mgani sasa wewe sasa ndo unaleta mambo si ndio?
No, I'm just saying. Haujaiona.
Mimi mtoto mgani uliniambia? Ningejua uko na bibi na hata singejaribu kukaa hapa
Wacha kujifanya uelewi. Usijifanye uelewi. Alipata nguo, alipata nguo. Si ngoja, alipata nguo ama kupata nguo?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Mzee, nimekwambia usiniongeleshe.
Sasa mnyamaze.
Si nimekwambia wewe mzee usiniongeleshe. Mimi si Mtafanya nini?
Unanikosea heshima.
What will you do?
Na wewe.
Mzee
Mtafanya nini?
Na wewe.
amekuja kuongea maneno. Mzee amekuja kuongea maneno.
Na wewe. Inaonekana wewe naharibu boma.
Na naharibu boma. So wakati nilikuwa na treat wageni wako vizuri, sasa ndo unasema naharibu boma, si ndio?
Huyu hutaki kusikiza.
Mzee, si wewe ulisema ni treat wazazi wageni wako na heshima.
Ulifanya vizuri.
Si ulisema
Ulituhudumia vizuri, lakini inaonekana kuna hali, kuna kasoro.
Niliwahudumia vizuri.
Lazima mheshimu huyu.
Unataka mtoto wangu aende.
Sitaki heshima.
Mimi sitoki.
Na si umesema ulikuwa unajua hiyo story na bibi yako ndiye alipanga hiyo story.
Mtoto wangu aende.
Mbona sasa tena umeanza kuruka huyu?
Kuruka nani?
Huyu.
Hawa wanajua na wawili.
Nyinyi mko na
Wanajua na wawili.
So wanajua kitu anafanya.
Wanajua vile wanafanya.
Kabisa.
Na huyu bibi yako unaweza muita kuja hapa. Tuongee naye.
Tamuita, tamuita.
Eh?
Tamuita. Atakuja.
Aya, mwambie akuje na mtoto apewe huyu mtoto wake. Sawa, hizo vitu zingine atafuatilia baadaye tujue what next.
Nataka mtoto wangu nimuone, nijue ako sawa. Kwanza wanaweka mtoto wangu gishagi kwa nini?
Mtoto ako sawa.
Nyumba Nairobi ilikuwa ya nini?
Ako shule.
Amekuwa akisoma. Mtoto wangu anasoma ushago.
Anasomea ushago, kuna shule. Kwanza anasoma shule nzuri sana.
Mbona ulikuwa unasema huko unamuona sasa?
Ilikuwa tu mambo kidogo tu. Ilikuwa tu mambo kidogo.
Hiyo ilikuwa mambo tu kidogo kidogo.
Hakuna, watu wako na mambo zao, plans zao. Unaona vile wanawachanganya.
Hakuna mambo zetu.
Mimi kwanza hata tangu niende kwa boma, mama yake sijaimwona na mtoto. Hakuna mtoto mwingine, wako wawili. Unajua hata wakati mnasema mtoto nashangaa mtoto mgani?
Wewe si umesema hujaienda ushago kwa
Kuna mtoto na utamuona.
Vile tulikuwa hadi tunapika. Si mimi sijaiona mtoto. Mimi hakuna Sijui sasa hiyo ni plani yao, wanajua na wao bibi yao.
So, walikuwa wameficha mtoto ndio usimuone.
Amesema hivyo. Amesema alikuwa anaficha mtoto ndo usitoke. So inamaanisha yeye ndo more important.
She's more important than me.
Ah, hiyo sasa si ni yao.
No, our baby is more important.
Mimi hapo sijui. So
Our baby is important. Hatuwezi ficha mtoto.
na kama unapenda mtoto wako mbona, na kama unapenda mtoto wako mbona ukamficha?
Mtoto si mwizi, mtoto si mwizi. Mtoto ako nyumbani.
Kumaanisha hata wangu ungewaficha, mzee wako
Hata tukienda nyumbani saa hii mtoto
Mi si mzee,
asiwaone, si ndio?
ako nyumbani.
Walisema we ni mzee, walisema we ni mzee.
usiniite hivyo. Usijaribu kuniita hivyo na huyu.
Hapana, no. Hakuna
Anaita nani?
Walisema we ni sasa walisema we ni mzee, we ni mzee na ulienda ukajenga
usipige vita. Hapana.
Mi nakaa mtu mzee.
boma.
Do I look like an old person?
No.
Walisema hivyo ndo maana nikaingia.
Do I look like an old person?
Hiyo sasa muulize.
Mi nakaa mtu mzee. Do I look like an old person?
Unafaa umheshimu huyu.
Nasema mheshimiane.
Nimekwambia usinishike.
Heshimiane, heshimiane.
Wewe unafaa kumheshimu huyu.
Ni mheshimu nini?
Leteni heshima, leteni heshima.
Kumaanisha hata mimi nikizaa saa hii hivi ndo utakuwa unaficha watoto wangu, si ndio?
Unafaa uheshimu huyu.
Kama wako ndo unaficha,
Sitaki
Unafaa
so
heshima.
umheshimu.
ni mheshimu kitu gani? Mi ni mheshimu mtu mwanamke simjui.
I don't want to be respected.
Lazima umheshimu.
Na hii maneno.
Siwezi olelewa na ujue saizi, kuanzia saizi 24 hours, kijana wangu nisipomuona mtafikiria mimi ni wazimu.
Mtoto wako.
So nani?
Mtafikiria mimi ni wazimu. Nataka huyo kijana wangu akuje, mama yako amlete. Si baba amesema mtoto ako na mama, amlete pahali niko. Nisijirudie.
Kama nyinyi watatu mko tu wajinga. Yaani hadi mnaficha mtoto ndo nisimuone, si ndio? Nyinyi watatu nyinyi ni wajinga.
Wewe relax. Wewe ndo unaharibu kila kitu hapa.
Kuharibu kitu, nyinyi ni wajinga.
Hebu kuwa mpole. Hebu kuwa mpole.
Kumpole kitu gani?
Hebu kuwa mpole.
Mpole kitu gani na mna make deals kuficha hadi mtoto ndo nisijue hizi.
Huyu ako na watoto watatu. Wakati mama yake alikuwa aliniambia ako na watoto wangapi, na nakwamilia huyu ili alete watoto kwa huyu.
Uko na watoto wangapi?
Ona huyu.
Mkule mali ya huyu mama.
Ona mzee umechizi.
Na mimi ndo mzee, mimi ndo mzee na mimi wangu ni mmoja.
Ngoja, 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 acha nimuulize. Uko na watoto wangapi nyumbani?
Wako wapi?
Uko na watoto nyumbani?
Umewaona? Wako wapi?
Ulikuwa umeolewa before?
Umeolewa before?
Sijakataa, sijakataa.
Umeolewa miaka ngapi?
Amekubali, amekubali.
Uko na watoto wangapi?
Lakini watoto wako wapi?
Uko na watoto wangapi? Uko na watoto wangapi?
Umewaona? Mtoto wako wapi?
Eh?
Umewaona?
Uko na watoto wangapi? Eh?
Sawa, mimi sina mtoto, we tumezaa na wewe ndo uniambie niko na watoto.
Na hii yenye mzee anasema alisikia aliambiwa na mama yako.
Mtoto ako wapi?
Si mzazi wako ndiye aliambia huyu.
Eh?
Hiyo mimi sijui, hiyo pengine ni plani yenu.
Wakati tulikuwa kikao,
Unakataa watoto?
Aha, wakati?
tulikuwa na kikao na wazazi wa hawa. Alisema ako na watoto wangapi? Watatu, na aliwacha kwa bwana yake.
Mbona hamkuambia huyu basi? Sasa mbona mimi hamkuniambia?
Sasa hiyo ni shauri yenu.
Hiyo ni shida. Mbona mimi mkuniambia that huyu msichana ako na watoto?
Kwani bibi yako?
Kimekuramba, kimekuramba.
Eh?
Kwani bibi yako si bibi yako? Kwani mnaongeaga namna gani?
Uko na watoto vayo?
Oh, watoto umewaona wazee?
Sema uko na watoto?
Mimi sina watoto.
Sema ukweli, unakataa uko na watoto na uko na watoto.
Mimi sina
Hauna watoto?
Unakataa watoto.
tumezaa na wewe. Mimi sina watoto.
Umekataa.
Wako wapi?
Umekataa watoto kabisa.
Walete wako wapi?
Ndio maana unakuamilia huku.
Eh? Eh?
Aku mimi sina watoto. Wewe mimi sina watoto.
Uliona mali, uliona mali ukafikiria utakuja na wako mkule mali yangu, lakini mjue hiyo mali ni ya kijana wangu peke yangu.
Eh?
Nyinyi wote watatu mjipange, kijana wangu mumlete. Na wewe ujinga yako ndio imekula.
Bebo, hebu sikiza hii maneno.
Usi mimi babe wapi? Priki.
Wewe usinionyeshe ati babe, mimi ni mti hapa nimesimama.
Mimi ni Priki.
Vayo kuna watoto watatu.
Watu acha we umewaona wako wapi?
Watatu, watatu,
Uko na watoto watatu.
Leta evidence mzee, leta evidence.
watatu, watatu. Mama yako ndiye alituambia tukiwa kwa kikao, ni mama yako.
Leta evidence.
Wazazi wako ndio walituambia uko na watoto wangapi?
Watoto wa gani?
Watatu. Na
Watoto wa gani?
Judas, hii ni gari imetumika.
waliwacha mali ulikuwa umeolewa.
Mm.
Gari imetumika, imefika mwisho.
Babe, mimi sijaisema wewe, sijawahi sema wewe ni mzee hata siku moja.
Ukaniacha mimi kwa gari imetumika.
Sijawahi sema wewe ni mzee hata siku moja.
Endelea. Endelea. Sasa mimi, oh, mimi ni baby girl.
Sijawahi sema wewe ni mzee hata siku moja. Eh?
Sasa mimi nimekuwa baby girl. Si nimeacha kwa mtu mzee.
Abebo.
One child,
We, Abebo
Abebo.
three of them.
unaruka watoto wako.
Wagania wako watatu.
Wako wapi? Wako wewe
Watoto watatu.
So mzae huyo ako na watoto.
ndo hii evidence.
Mimi nile
Wewe ndo hii evidence.
Ako na watoto watatu.
watoto watatu naweka wapi?
Watatu, watatu.
Evidence iko ndo hii evidence anasema kona mtoto wako
Sisi
Na hujawahi niambia
mmoja.
tumewapea 24 hours, huyo mama aleta
unanificha.
Muniletee. By the way, hii yote iishe tu.
mtoto. From there umesema utashughulikia nini?
Nimesema the things I will do for you, hamtaamini. Zile vitu nitawafanyia. First of all, property yangu mwanze kujua venye mnaenda. Pali mnatoka. Hiyo nyumba mwanze kujua pali mnaenda, sababu hata hiyo property, hiyo shamba haiwa concern. Ni kuolewa nilipenda na nikaamua mimi niko nayo, wasikae kwa shida. Na mzee nyamaza, mzee nyamaza.
Title ni ya nani? Title ni ya nani? Title ni ya nani?
Hakuna mahali tuna hakuna kitu kama hiyo.
Nyamaza. Cha muhimu ni mwambie mama yako 24 hours, hata iongezeki 20, hata si 25 hours, 24. Kijana wangu, kijana wangu, kijana wangu, kijana wangu akuje.
Kwani mtoto unaenda kukaa na mtoto kwa boda? Unaenda kukaa na mtoto kwa boda wewe? Unaenda kukaa na mtoto kwa boda? Eh? Unaenda kukaa na mtoto kwa boda?
Hatuongei mambo mingi, kijana wangu akuje.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hivyo ndo mjue.
Sawa. Sawa.
Period.
Haya.
Mtoto ni wangu
Imeisha hapo.
Haya.
Kijana wangu akuje.
pia bana.
Sawa. Haya.